Habari watoto, Bwana apewe sifa sana. Amen. Ni furaha kuonana na nyinyi tena siku ya leo ambayo Mungu ametupatia kwa ajili ya kujifunza neno lake. Tutasoma somo zuri, tutajifunza neno zuri, lakini kabla ya yote naomba tuanze na maombi kwa ajili ya kufungua kipindi chetu. Tumkaribishe Mungu mahali hapa. Muda wa kuomba, muda wa kuomba umefika, umefika. Weka mikono pamoja, weka mikono pamoja, tuombe, tuombe, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, pokea sifa na utukufu na heshima kwa kuwa ni Mungu mkuu. Asante kwa wema wako hata siku ya leo Bwana, tuko mbele zako. Naomba Mungu katusamehe tulipokukosea kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Tusaidie tukapate kujifunza neno lako kwa pamoja, nasi tukapate kulielewa na kulitendea kazi. Katika jina la Yesu tunaombea na wengine Mungu watakaopata kusikia neno hili Bwana, ukawainue na wakapate kuelewa kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu, amen. Amen watoto. Amen. Sasa siku ya leo nina somo zuri, nahitaji kila mmoja wetu awepo tayari kunisikiliza. Ninawapenda, ninafurahi kuwaona. Na sijui kuna mtu anayekumbuka wiki iliyopita tulijifunza kuhusu nini? Nakumbuka vizuri sana. Najua mnafuatilia sana masomo yetu. Tulijifunza juu ya neno la Mungu ni mwanga wetu. Amen. Ni njia ambayo inatusaidia kumuona Mungu. Lakini leo nina kitu kingine kipya kizuri kinaitwa maombi. Amen. Sema neno maombi. Amen. Mungu awabariki watoto. Mshawahi kusikia neno maombi au mshawahi kufanya maombi au unaelewa nini kuhusu maombi? Najua wote mnaelewa. Hata mimi nitawaelezea kidogo tukumbushane juu ya maombi. Nini maana ya maombi? Maombi ni njia ambayo tunatumia sisi binadamu kuwasiliana na Mungu, kuzungumza na Mungu na kuongea na Mungu. Kupitia maombi tunaweza kuzungumza na Mungu na Mungu akasikia haja zetu, kwa sababu ukimwomba Mungu anakusikia. Amen. Mmenielewa? Amen. Sasa leo tutaangalia maombi na nitawapigia hadithi nzuri ambayo itatuonesha ni jinsi gani maombi yanasaidia. Amen watoto. Na hadithi yetu ya leo itatoka katika kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 17. Tushike Biblia zetu tufungue Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 17. Nitasoma kidogo kidogo huku nikiwahadithia hadithi nzuri inayomuhusu mama ambaye anaitwa Hana. Nitasoma kwenye mstari wa 10, unasema hivi. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Amen. Huo ni mstari wa 10. Unasema, tasoma tena. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akamwomba Bwana akalia sana. Amen. Sasa huyu mwanamke ni nani? Kama nilivyowaambia ni hadithi nzuri. Hapo zamani za kale, kabla hata ya Yesu kuzaliwa, watu walikuwa wanamuomba Mungu. Na mmoja kati ya watu walikuwa wanaomba Mungu ni mwanamke anaitwa Hana. Ni mama huyu anaitwa Hana. Hana alikuwa anamuomba Mungu. Kwa nini nafikiri alikuwa anaomba Mungu? Hana alikuwa hana mtoto. Alikuwa anatamani kupata mtoto. Wewe si una wazazi wako nyumbani? Sasa kuna wazazi wanatafuta watoto, wanatamani Mungu awabariki watoto wazuri kama wewe. Sasa Hana ni miongoni mwa wazazi ambao walikuwa wanatamani kupata mtoto. Kwa hiyo alikuwa anamuomba Mungu kila siku, kwa sababu Mungu ndiye anaweza kutoa mtoto. Mungu mwenyewe ndiye anayetubariki sisi, tunakuwa watoto Wazazi wetu wanatufurahia, wazazi wetu wanatupenda, wazazi wetu wanatupeleka shule, wanatununulia nguo kwa sababu ya utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu vyote anatoa. Kwa alikuwa anaomba, Mungu nisaidie, nataka kupata mtoto, Mungu natamani niwe na mtoto wangu. Hivyo pengine na wewe kuomba kitu kwa Mungu au hata kwa baba yako, kwa sababu Mungu ni kama baba yetu. Pengine baba, sina penseli, naomba penseli ya shule. Baba, sina kiatu cha kanisani, naomba. Baba au mama, naomba sadaka. Sasa Hana alikuwa anaomba kwa Mungu, Mungu wa mbinguni, kwamba apewe mtoto. Mungu nisaidie nipate mtoto. Lakini nini kilitokea? Je, Mungu alisikia maombi yake? Ni kweli Mungu alisikia maombi yake. Kwa kweli Mungu anasikia maombi, sio ya kwake tu, ya kwangu na ya kwako anasikia pia. Tukisoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20 unasema, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samuel, akasema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Amen. Sasa kumbe Mungu alimbariki Hana mtoto. Kumbuka Yesu alikuwa bado hajaja. Ila hata sasa Yesu ambapo ameshazaliwa na anaishi katika ulimwengu huu, tunahitaji tumuombe. Je, ni kitu gani kinachokusumbua mtoto? Hauna uniform za shule nzuri, hauna sadaka au kiatu cha shule kimeisha. Una nafasi hiyo ya kumuomba baba kama mzazi wako na mama kununulie, au bibi au shangazi. Bibi, naomba ninunulie. Lakini usisahau kumuombea kwa Mungu, kwa sababu Mungu atambariki baba au mama au shangazi yako pesa, atakununulia nguo nzuri, utapendeza. Amen. Sasa tuangalie ni jinsi gani ya kumuomba Mungu, ni jinsi gani ya kuomba. Unajua, unaweza ukaomba lakini ukaomba baba asikupatie. Kwa mfano ukamwambia baba, nataka penseli, haujaomba. Kwa hiyo kuna njia za kuomba kwa mzazi. Baba, nataka kalamu. Unatakiwa kusema hivyo, unatakiwa baba, naomba kalamu. Baba, naomba uninunulie gauni. Baba, naomba uninunulie sketi au suruali ya shule, au naomba uninunulie viatu. Lakini kwa Mungu pia kuna njia za kumuomba. Njia ya kwanza ambayo nataka muikumbuke, iweke akilini, sawa mtoto, eh? Usisahau. Inaitwa njia ya kwanza ni kumtukuza Mungu. Lazima umsifie kwanza Mungu wakati wa kuomba. Ukiingia tu kwenye maombi, mwambie Mungu ninakushukuru, Mungu ninakupenda, Mungu ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, umenilisha, umenipendezesha, umenipa afya, umenifanya naenda shule, nikirudi nyumbani nakula na furaha. Unatakiwa umwombe Mungu katika hayo, umtukuze Mungu katika hivyo. Sawa mtoto? Tukasema Mungu nakushukuru kwa kuwa mimi nimekujua wewe na ninakuomba na unanipenda. Ukilala, ukiamka, muombe Mungu. Kabla ya kulala, mtukuze Mungu kwamba amekulinda mchana kutwa. Na wakati wa kuamka, msifu Mungu kwamba amekulinda usiku kucha. Lakini njia ya pili ni nini? Ni kutubu makosa yako. Mara baada ya kumtukuza Mungu kwa kumsifia, kwa kumpa utukufu wake, unatakiwa utubu makosa. Sisi kama binadamu, hata kama ni mtoto mdogo, tunakuwa tunakosea. Pengine tumewapiga wenzetu au tuliwaibia wenzetu vitu, kitu ambacho sio kizuri kwa Mungu, si ndio eh? Au hatukuwatii wazazi wetu. Mama alikwambia niletee chumvi, ukakataa, mimi mama mimi siendi, nimechoka. Hiyo sio nzuri, unatakiwa utubu, sawa? Lakini pia kukasirika, mtu akikuuzi kidogo umekasirika, hiyo sio nzuri, kwa unatakiwa utubu. Mungu atusamee. Alafu ukishamaliza kutubu unaenda hatua ya tatu ambayo ni kumshukuru Mungu. Sema kumshukuru Mungu. Amen. Tunatakiwa pia tumshukuru Mungu kwamba ametusamehe, ametulinda, ametutunza, lakini pia ametuheshimisha, ametupa afya na chakula. Tunamshukuru Mungu, si ndio eh? Si mmekula mmeshiba eh? Ehe, si mna afya kabisa eh?
Kabisa, mnaenda shule, mshukuru Mungu. Ukishamaliza kumshukuru Mungu, pia tukumbuke kuombea wengine. Amen watoto? Kuna rafiki zetu hawajala, wana njaa, wanateseka, wana njaa. Wengine wanaumwa hospitali baridi, wanaumwa homa, kichwa kinawauma. Tuwaombee pia Mungu awaponye. Sawa watoto? Kuombea wengine ni vizuri. Kuwaombea wazazi wetu, kuombea wachungaji wetu ni vizuri sana. Amen. Amen. Lakini pia jambo la mwisho ambalo ni la muhimu la msingi ni kujiombea tena sisi wenyewe. Mungu atuzidishie amani, furaha na uzima. Amen. Ehe, kwa sababu Mungu akikupa amani, akipa nchi yetu amani, akipa familia yetu amani, si wote tutakuwa na furaha? Si wote mnapenda kuwa na furaha eh? Au kuna anayependa kulia? Hamna eh? Hata mimi sipendi kuwa na huzuni. Napenda wakati wote niwe na furaha, ile nifurahi, nishibe, niende shule, nipate zote, niwe mtu wa kwanza. Kwa hiyo lazima tujiombe kwa Mungu. Mungu atusaidie tuwe watoto wazuri. Amen. Amen. Hivyo basi tusisahau hizo hatua tano muhimu sana. Amen. Amen. Sasa watoto, tunafuata kipengele muhimu sana, kipengele cha kazi za mikono. Amen. Kipengele hichi mimi nina sample hapa, nilichonga mkono wangu nikaandika mambo muhimu, hatua za kuomba, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano, zote zipo hapa, lakini nataka tufanye wote hapa mbele yenu ili tuone ni jinsi gani nimefanya kazi hii. Na nyie mkiwa nyumbani, tafuta karatasi yako yoyote, nyeupe, nyekundu, tafuta karatasi yoyote, chukua penseli yako, lakini pia chukua na mkasi, vitu uwe navyo, tuanze kufanya kazi yetu. Mwambie mama akusaidie. Ehe. Kwa hiyo utakuwa na karatasi kama hii hapa. Ni kipande tu kidogo tu cha karatasi, utakiweka hapa. Utachukua mkono wako. Mimi kwa kuwa mkono wangu nimesha uchonga kama huu, nitaugandamizia tu, ila utaweka hata mkono wako hivi, kiganja chako, ili kupata shape ya mkono wakati tunachora. Utatumia peni au unaweza ukatumia hata marker pen ili ionyeshe vizuri. Utatumia marker pen, utachora huu mkono taratibu. Hakikisha mkono unaonekana vizuri. Utachora mkono wako vizuri kama hivi. Halafu ukisha uchora mkono kama hivi, umeona? Hii ni shape ya mkono, umeiona? Amen. Kisha utaandika hatua tano za maombi, mambo matano ya kuzingatia. Mnakumbuka mambo matano niliyowatajia? Nani anakumbuka? Mnakumbuka wengi. Kwa hiyo tutaanza hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza kwa wale wasiokumbuka, tukusaidiane, tukumbushane, ni kumtukuza Mungu. Amen. Kumtukuza Mungu. Kwa katika kidole hichi cha kwanza, hichi ulichochora hapa, utaandika kumtukuza Mungu. Amen. Kidole kinachofuata utaandika tubu dhambi. Ukishamaliza kumtukuza Mungu, unatakiwa utubu dhambi. Baada ya kutubu dhambi, nini kinachofuata cha tatu? Vizuri sana, ni kumshukuru Mungu. Amen. Kumbe mnakumbuka eh? Vizuri sana, mna akili na wapenda. Ehe, baada ya kumshukuru Mungu nini kinafuata? Nani mwingine anaweza kuniambia? Ehe, vizuri sana. Kuombea wengine. Kumbuka kuombea wengine, kuna watoto hawana hata baba wala mama.
Kuna watoto wanaombaomba huko mtaani, kuna watoto wanaumwa. Kumbuka kuombea, ombea wengine. Vizuri sana watoto wangu. Na nini cha mwisho? Nani anaweza kumbuka cha mwisho kinasemaje? Ni nini hicho? Ni kujiombea mwenyewe. Kwa hiyo lazima kumbuke kujiombea mwenyewe. Andika jiombee mwenyewe. Vizuri. Kwa hiyo hii karatasi nimekuwa nimeshaiandika haya maneno yote ambayo kuna kumtukuza Mungu, ya pili kutubu dhambi, ya tatu kumshukuru Mungu, ya nne kuombea wengine, na ya mwisho ni kujiombea mwenyewe. Kisha tamwambia mama akusaidie mkasi, atakuwa anakata hii shape ya mkono. Utakata kama hivi, unatengeneza hii shape yako vizuri. Umeona ninavyofanya watoto? Unaenda kidole kimoja baada ya kingine, vyote unahakikisha unavichonga vizuri vitoke katika shape nzuri. Nachonga tena kidole kingine mpaka vyote viishe. Mwambie mama akusaidie kama huwezi kutumia mkasi usije ukajikata. Naenda kumalizia sasa. Na huko chini pia unakuwa unachonga kote. Kama hivi. Ni rahisi tu. Na hapa. Amen. Mmeona? Vizuri. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumemaliza kazi yetu ya mkono. Kama mnavyoona, hizi njia tano muhimu za kuzingatia wakati tunamwomba Mungu. Kumbuka kumshukuru Mungu, kumbuka kutubu dhambi zako, kumbuka kumtukuza Mungu, kumbuka kuombea wengine, lakini pia kumbuka kujiombea mwenyewe kila wakati. Kila saa muombe Mungu, kwa sababu Mungu anasikia maombi yetu. Na Mungu tukimuomba ndio namna ya kuongea naye pekee. Kwa sababu hatuwezi kumuona kwa macho. Ila tukienda kwa na maombi na tukaongea na Mungu na akatusikia. Amen. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba wakati wowote. Ukiwa shule, muombe Mungu. Ukirudi nyumbani, muombe Mungu. Afu Mungu atasikia. Amen. Sasa katika habari ya Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 17 kuna vitu tumeviona. Naomba ningesoma tena mstari kisha tuulize naye maswali kidogo kwa ufupi. Amen. Tasoma tena Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 17 nitausoma. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ikionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alidhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, Hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi kwa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Nitasoma tena mstari wa 17, wanasema, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Amen. Kumbe Mungu tukishamaliza kumuomba tuwe na amani, tuenende kwa amani na Mungu atatujalia haja ya mioyo yetu tuliyomuomba. Nadhani mmenielewa. Nataka niulize swali moja au mawili hivi kwamba unafikiria ni Hana alikuwa anajisikiaje wakati anamuomba Mungu? Alikuwa na furaha ama alikuwa na huzuni? Naanza kunijibu, Hana alikuwa katika hali gani? Hana alikuwa na huzuni kwa sababu alikuwa anatamani awe na mtoto wake. Alikuwa anaomba Mungu ampe mtoto. Kumbe tuko katika hali fulani, kama hatuna madaftari, hatuna vitabu, hatuna nguo za kanisani au za shuleni, tunakuwa tuna huzuni. Muombe Mungu katika huzuni wako. Ukishamaliza hapo, muamini Mungu kwa kuwa amesikia maombi yako. Na swali jingine labda niwaulize, unafikiri kwamba Hana alitumia njia gani kumuomba Mungu ampe mtoto? Je, alikuwa anaimba oh, Mungu nipe mtoto, Mungu nipe mtoto? Au alikuwa kuna michezo? Au alikuwa anafanya nini? Alikuwa kazini? Hapana. Alikuwa akienda madhabahuni kwa Mungu, akienda kanisani, akikaa katika maombi nyumbani, alikuwa anamuomba. Kwa hiyo Hana alitumia njia ya maombi kumuomba Mungu mtoto. Hata wewe mtoto wa nyumbani unaweza ukatumia njia hiyo hiyo kumuomba Mungu akusaidie ufaulu. Si mnapenda kuwa watu wa kwanza? Kama unapenda kuwa mtu wa kwanza, lazima ujue jinsi ya kuomba Mungu akusaidie ili ufaulu. Sawa? Msichoke kuomba Mungu watoto. Mmenielewa kwa somo zuri? Amen. Na Mungu awabariki kwa somo letu la leo. Basi, huu ni wakati mwingine wa kufunga somo hili na kipindi hichi siku ya leo kwa maombi. Weka mikono kama hivi, kama tulivyofungua wote. Kisha fumba macho yako, tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa wema wako. Umekuwa nasi tangu mwanzo hata sasa tunaenda kumaliza somo hili. Mungu, tunaomba uweza wako ukatusaidie, tukajue jinsi ya kukuomba wewe vizuri, nawe Bwana ukatujibu maombi yetu kwa wakati. Asante kwa ajili ya watoto wote, asante kwa ajili ya mwalimu pia, kwa kuwa Mungu una makusudi na maisha ya kila mmoja mmoja. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Amen. Mungu awabariki watoto. Bye.